Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu, yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa mbinguni, ni wakati njema naliabudu na kuliinua neno lako kwa ajili wewe ni Kristo. Sante kwa ajili ya wakati huu umetukutanisha katika hema lako. Ni wakati naenda kupeana mafundisho kwa watu wako Baba. Naomba ukaachilie nguvu zao ndani yako Baba, ukatawale katika miili na mawazo na fahamu Baba, kawafungue wakienda kuipokea ikiwa kwa kuwachenga na kuwaponya wale wote waliovunjika moyo. Sante kwa ajili ya wakati huu Baba, nitangulie na uniongoze vile upendavyo. Nimekemea na kufunja kila spiriti ya cheo yako inaweza kuinuka kinyume cha mafundisho ya siku ya leo. Nimeilahani hiyo spiriti kusimuni na kuifunga na itisa nguvu zako za Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Unijaze kwa ajili mimi ni chombo chako, unitumikie, kafungue waliofungwa wapate kutambua ya kwamba wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Mtakatifu nimeomba nikiamini. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni wakati tunaenda kujifundisha kutoka kitabu ya Waraka kwa Waibrania. Tunaenda kuangalia kitabu ya Waraka kwa Waibrania 2. Tuone vile Bwana alipokuwa amenena katika mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Waraka kwa Waibrania 2 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea chini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yaniambia hivi. Kwa hiyo inatupasa kuangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika ilikuwa imara, na kila kosa na uasi ilipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambalo kwanza ulionenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia ya kwamba inatupasaje sisi tuzingatie yale yaliponenwa na wale waliotangulia kwa mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inafaa tutii na tutende kulingana na mapenzi ya Bwana. Tuyafuate yale Roho wa Bwana alipokuwa ananena na mitume wake kama Paulo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inatupasa Wakristo wote tuyashike yale Roho ananena nasi, ndio tuzingatie, tusije tukakosea. Bwana Yesu apewe sifa. Mkristo mwema lazima ufuate njia na sheria za Bwana. Ukae vile yeye Yesu Kristo anataka ukae, lakini usikae vile wewe mwenyewe umejiamulia. Walioamulia wao wenyewe kukaa vile wanataka walitoweka wakiwa katika safari, lakini walioamini na kushika sheria ya Bwana na kuzingatia neno lake walisimama katika neno mpaka mwisho wa duari. Ndio Paulo akaambia Waebrania, imetupasaje tuangalie yale yaliyonenwa mwanzoni ili tusije tukayakosa yale yaliyonenwa na manabii. Bwana Yesu apewe sifa. Awali Roho alianza kunena na manabii mpaka saa hii anazidi kunena nao. Lakini utawezaje kujua ni nabii gani aliye kweli? Kwa sababu kuna wale wameitwa na kuna wale wamejiita. Katika kazi ya Bwana inahitaji imani na uvumilivu na maombi. Ukikaa katika kazi ya Bwana lazima ukuwe mmoja wa kujitolea katika hii safari. Lakini tukiangalia katika ulimwengu wa dhambi kumenaswa na tamaa mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndio maandiko yatuambia ya kwamba inatupasa tuangalie yale yaliyonenwa ili tusije tukayakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Yale Bwana ameweka mbele yetu, zile ahadi ametuwekea, Tusije tukazikosa kwa sababu ya kuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Zile baraka ametuandalia, tusije tukakosa zile baraka kwa ajili ya kwenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu hataki hata mmoja apate kuangamia, anataka sote tumrudie, tutubu ndio atuokoe. Ndio kwa sababu alituma mtoto wake wa pekee akafa kwa ajili yako na yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio akasema, akanena katika kitabu ya Waebrania, akawaambia kupitia mtume Paulo, akawaambia tuangalie sana tusije tukakosea na yale tuliyoposikia mwanzoni, tuyasike na kuzingatia. Ikiwa umefunza mtoto kuwa na tabia nzuri ya kwamba mgeni akaingia inafaa amuka amwachilie kiti akae, yoyote anaendapo akikaa atamwachilia. Lakini ikiwa wewe hujamfunza mtoto atachukua ni kosa. Kwa hivyo mtoto hatalaumiwa kwa ajili yake, atalaumiwa kwa ajili ya yule aliyekuwa amemtunza. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona maandiko yatuambie imetupasaje tuangalie zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Tuambie Mungu atawale na tamalaki kwa kila jambo. Ambie Mungu akuongoze katika njia zake zilizo safi na takatifu mbele ya macho yake. Ndio wakati anatuma malaika wake kufanya kuangalia wachore wake apate uko mmoja katika wale wateule wake. Bwana Yesu apewe sifa. Tuangalie sana yale tuliyosikia, tusije tukakose. Usije ukakose kuingia katika ule mji mtakatifu kwa sababu ya ndugu yako. Usije ukakose kuingia katika mji ule mtakatifu kwa sababu ya dada yako. Usije ukakose kutenda yaliyo mema kwa ajili ya bibi ama bwana ama jirani ama relative wako. Zingatia yale uliyosikia mwanzoni. Vile Bwana aliponena mwanzoni, yeye abadilike kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo abadiliki. Yeye ni wa leo, kesho na mpaka mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo hakuna kitu kinakuja kuwa miracle, na kila kitu lazima kinenwe, na kila kinayonenwa ukiamini na ukizidi kuomba itatimika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo wengi tumekuwa na imani hapa, tunashindwa tumetoka wapi, tunaelekea wapi. Tuko mahali pale kwa ajili ya kusubaa na kuenda katika njia isiyomfurahisha Bwana. Lakini kumbuka maandiko yatuambia ya kwamba tuzingatie kile tulipokiona, tusije tukasahau. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Biblia ikatuambia kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata chira wa haki. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa jambo lile lililonenwa na malaika lilitimika kuwa la imara ama la haki, Bwana Yesu apewe sifa. Na kila kosa lilipata uchira wako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tutapatase kupona ikiwa tutazingatia yale mambo Roho wa Bwana amenena. Lazima tuepukane na kosa, tuwe tumeitwa walio wateule na watakatifu wa Bwana. Lazima tukae katika neno, na hii neno litachengeka ndani yako ikiwa utasama katika maombi na kumwabudu Yesu Kristo katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tutawezaje kupita yale maasi ikiwa sisi hatutazingatia lile neno Roho wa Bwana alinena mwanzoni? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tukae katika uaminifu na utakatifu, ukae katika kuchunga ulimi wako, usiingie katika dhambini. Usifanye ndugu ama dada yako akuingize katika dhambi kwa chini unataka kumfurahisha. Kaa katika neno ukimwogopa yule Mungu wako alipokuumba, ndio utapata kusimama imara katika njia zako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumbuka kila yule alionekana kuwa na kosa alipata uchira wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hii safari ukiamua, usiamue na mtu mwingine, amue wewe, kwa sababu hukumu itakuwa wewe peke yako. Usitende dhambi kwa ajili ya kufurahisha ndugu yako ama dada yako. Kaa katika neno na usame katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wengi wanasema nisipotii vile nitatengwa, nisipotii vile hiyo hata nisaidia.
Kwani Mungu si ako na Yesu Kristo ako hai, kwa sababu alisulubishwa kwa ajili yangu na yako. Kwa hivyo unataka kutenda yaliyo maovu ndio sicho ukatendwe. Unataka kutenda yaliyo maovu ndio usaidiwe wakati wa shida. Kwani Yesu Kristo ako kule chini ama alifufuka? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo fikira za hapa zimesikwa angani, lakini fikira kukaa katika Yesu Kristo zinatembea siku ya kwamba Bwana hako na yeye apate kutingisika. Wakati wa shida anajua ya kwamba atakuokoa. Wakati wa safari anajua ya kwamba utaifanyisha aje. Wakati wa vita na magonjwa atajua ya kwamba vile atakuokoa. Wakati wa kusulubishwa kwako ama kusalitiwa atajua ya kwamba kuna mlango mwingine wa kutokea. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuhangaika utafanya nini katika maisha yako yaonekane. Ukiangalia kule na huku utaona ya kwamba una hela ya kusaidia familia yako, una hela ya kufanya wa familia yake pata kuendelea mbele ama kusoma. Unahangaika, unasema nikikaa mbali na huyu nitakuja kukosa mwenye kunisaidia. Mungu anaweza kutumia mmoja kutoka Sudani apate kukusaidia. Kwa hivyo tukae na ndugu yako, jirani yako, ndio kwa sababu utenda maovu unajua ya kwamba atakuja kukusaidia. Vile tulio nayo yote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wa Kristo tuache kujiingiza kwenye dhambi. Tukae katika Kristo na tukae katika utakatifu, tukijua ya kwamba Bwana hako na ako hai. Kwa hivyo usihangaika kesho utakuwa nini. Usihangaike ya kwamba utakula nini, utafaa nini, watoto watasomesea nini. Mungu anakujua vyema na anakujali. Bwana Yesu apewe sifa. Katika orodha yako unaonekana kuwa mkamilifu na mtakatifu. Anasema maandiko yanatuambia hajawahi kuona mcha Mungu wake akimwacha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yananiambia ambalo kwanza ulionena na wale waliosikia. Ine, Mungu naye akishuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa mawanyao wa Roho Mtakatifu kama alivyompenda mwenyewe. Kwa hivyo tunaambia kwamba Mungu mwenyewe alishuhudia kwa ajili ya wateule wake, wale walioamini na kufuata njia zake na sheria zake. Alitenda makubwa katika njia ya ishara na miujiza, akipeana vipawa Roho Mtakatifu katika njia mingi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Inaweza kuwa unaomba sana lakini hujawacha ya ajabu. Lakini nakuhimiza ya kwamba usiache kuomba kwa sababu hujapata suluhisho lile ulikuwa unataka. Kaa katika imani na kaa katika maombi. Bwana anakuangalia na anajua jawabu yako ukiendelea kukaa katika uaminifu na utakatifu wa Yesu Kristo. Kwa sababu maandiko yanatuambia kwa wale walioamini na kukaa katika neno, hata Roho wa Bwana alishuhudia na akawapea vipawa mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo uamuzi wako ndio jawabu la kesho. Kwa hivyo ukiamua vyema, kesho utawaza jambo iliyo mema. Bwana Yesu apewe sifa. Tukikaa katika ulimwengu wa dhambi, kuna mambo mengi unaweza kukutana nayo. Mengi yatakuvunja roho, marafiki watakukwasa, utakataliwa, wataongea maovu juu yako. Lakini jua ya kwamba jawabu ni kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. 5, maana akuweka chini ya malaika ulimwengu ule uchao. Tunaonena ile mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umefanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji na utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake akusasa kitu kisichowekwa chini yake, lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia kwamba mwanadamu ana nini hata umkumbuke?
Bwana Yesu apewe sifa. Katika maandiko yanaonekana mitume walienda wakiwa wamenyenyekea mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba maana hakuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao. Inatupasa ile mtu mmoja ameshuhudia hivi fulani akisema, mwanadamu nini hata umkumbuke? Alipoangalia yale yote yanatendeka katika ulimwengu wa dhambi, aliona kwamba mwanadamu hafai, kwa sababu ile pumzi anapewa ndio mnyama pia anapewa pumzi. Kwa hivyo kwenda kwa Bwana lazima unyenyekee, lazima ujione wewe sio kitu mbele yake, ndio Bwana akuje na ukuinua. Katika Bwana lazima ukuwe mtulivu, lazima ukuwe mpole kama Biblia, lazima umuite ukunyenyekea ya kwamba utaona kile ulicho nacho, lakini utaona uso wa Bwana ulalapo amkapo, umtegemee yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu wa kutegemea Kristo, tuwe watu wa kuongozwa katika njia na sauti za Bwana, ili tusije tukaangamia hapa duniani. Ndio maandiko yatuambia mtu mmoja akanena akasema, mwanadamu ni nini hata tumkumbuke? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yeye amefinywa kupitia mikono za Mungu. Kwa hivyo Bwana akitaka atakuinua, Bwana akikasirika nayo atakuachilia. Ndio kwa sababu unaona kulikuwa jehanamu na paradiso. Wakati alipokuwa anang'ang'ana kwa sisi ili tupate mema, lakini wengi tulikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uchaguzi ni wako wewe Mkristo, unatoka wapi unaelekea wapi? Ni uchaguzi wako wewe mwanadamu, utakaa aje katika ulimwengu wa dhambi, utakaa aje na Yesu Kristo peke yake. Chua kukaa na Yesu Kristo, chua kukaa na Yesu Kristo, jitenge na maovu na utende yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ameandalia wale wema taji ya uzima kwa wale wanaotii sauti yake na kutenda yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiheshimu jirani yako, mtoto wa Israeli yako, umetenda yaliyo haki. Ukiheshimu mtumishi wa Bwana, umetenda yaliyo haki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu siku hizi imetoweka, imeonekana kama kawaida kwa sababu wamejaa kila pande. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kazi ya Bwana lazima itaendelea bila vikwazo. Vikwazo ikuwe isipokuwe, kazi ya Bwana itaendelea. Walipomsaliti Yesu walifikiri wamemaliza kazi ya Bwana, lakini isishindi kuendelea. Maandiko yaniambia yeye alishinda kifo na mauti. Haijalishi ni mapito aina gani utakayopita, mahali ukuwe kanisani, mahali ukuwe kule kazini, katika biashara yako, unaweza kukutana na wengi. Kuna wengi wanainuka kwa ajili ya kazi yako, kuna wengi wanainuka kwa ajili ya ndoa wako, wengi wanainuka kwa ajili ya watoto wako, lakini mtegemee Bwana, kwa sababu anasema katika maandiko, yeye ameweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo linaloweza kushinda mwana wa Mungu, kwa sababu yote alishinda kule alipokuwa amesulubisha. Kwa hivyo tusiwe watu wa roho ya uvuguvugu tukiwa katika safari ya wokovu. Wacha kuangalia ya kwamba utaweza kusimama katika neno. Wacha kuangalia ya kwamba utaweza kulinda familia uliyo naye. Wacha kuangalia ya kwamba utaweza kusomesha ile familia uliyo naye. Lakini Mungu anahitaji moyo wako na ukamilike katika njia zako, ndio apate kukuinua kila mahali unaenda, huitokuwe mbarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unamwambia Bwana, hata nikipanda maharagwe na mahindi kwa shamba, nataka kuona uzuri wake. Na uzuri wako ni nini? Nisikule mimi peke yangu, ili wale walio na shida wapate kuipokea na ukula. Bwana Yesu apewe sifa. Tusije tukakoa tukongojee baraka kutoka mbinguni kama sisi wenyewe hatujui kutafuta baraka. Baraka lazima usitafute, sio baraka zinakutafuta. Lazima umwambie Bwana, umwambie sasa nimeweka mbele yako. Nataka ujitilize kwa kila jambo naenda kufanya. Nataka ujitilize kwa kila ombi naenda kuomba. Utende kulingana na mapenzi yako, lakini usitende kulingana na tamaa niliyo nayo. Watu wa Mungu, tusiende kwa ajili ya tamaa, tuende kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Kuna jambo unaweza kufanya maisha yako, emuinue Bwana akiwa katika kiti yake enzi, hesabiwa kuwa mwenye haki katika hema ya Bwana. Katika safari tuliyo naye, nataka Yesu Kristo atukuzwe, sio sisi tutukuzwe ndani yake, ili yeye atukuzwe ndani yetu.
Tujue kumwabudu katika roho ya kuona haki na kweli, tujue kumshukuru kwa kila jambo, tujue kumuinua kwa kila jambo unatenda. Ukitenda yaliyo mema, ukibarikisha mtoto wa jirani yako, ukitenda yaliyo mema kwa mfanyikazi mwenzako, Bwana atakuinua. Hiyo neno la Bwana itatangazika mahali huko. Hataona wewe atakuwekea miaka mingi kuishi. Lakini ukuwe wewe ni unapiga mwenzako mnaofanya kazi vita kitini chini, neno la Bwana haliwezi likainuliwa kwako. Atakuwa akimwaga machozi akiwa katika kiti yake enzi. Kwa hiyo unapinga na kushusha mwingine akiwa mahali pale, Mungu Bwana Yesu Kristo atainuliwa. Atakuwa amedofika ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua siku hizi tunaona viongozi katika mafundisho ni kawaida. Lakini wakati wa kuitwa kwangu, bande yangu mimi nasema ya kwamba mafundisho katika ama papa wa kiroho yako ilikuwa maana. Kwa nini nasema ya maana? Tukiwa katika mkutano hatujibu kabla yule uongozi mkubwa hajaongea. Hatubishani kati ya viongozi wakubwa. Tunasikiliza na tunafundishwa vile tunaweza kukaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama uko na swali unauliza. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka mama wangu wa kiroho aliniambia hivi. Aliniambia, Esther, usiwe mtu wa kuomba maovu ama mtu wa kulaani kila saa yote, kwa sababu roho wa Bwana atatoweka ndani yako na katika nyumba yako. Kwa hivyo ukitaka Bwana akujaze, wewe omba, barikisa hata mchawi na mganga, hata yule unasikia na kuombea hataki familia yake inuke, hata yule unasikia anapiga watoto wako vita kichini chini, muombee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwombea baraka ni kumwekea makaa katika kichwa yake. Anaweza kuona uchamuona amefaulu katika njia zako kupiga vita, lakini Mungu anamwongojea kwa sababu anasema chuma yake iko motoni. Usitake uombe nitimike. Usione ya kwamba Bwana amekuasi, ambaye Bwana amekuacha. Endelea kuomba na kutubu na kuomba yaliyo mema, kwa sababu aliniambia ukiomba yaliyo mema utazidi kujazwa, utazidi kuinuliwa. Wengi roho wa Bwana anatoweka ndani yake kwa sababu wanaanza kupingana na watumishi wa Bwana, wanaanza kupigana. Akibarikizwa kidogo na kipawa, anaanza kupigana na mshiriki mwenzake, anaanza kufunga watoto wa jirani yake, anaanza kulaani wengine, anafikiri hiyo kipawa alipewa kwa ajili ya kulaani. Acha leo kupewa kwa ajili ya kufunguliza waliofungwa, kuombea walio wagonjwa vitandani, kuombea nchi yetu ya Kenya ipate amani, kuombea election. Mungu aombee laini ya kumwaga damu, lakini sio ya kupigana na jirani yako, sio ya kupigana na watoto ya jirani yako, sio ya kupigana na wafuasi wenzako ama wafanyikazi wenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Hii safari tulio nayo nataka tushikane mikono, tuombeane mema ndio tufike pale paradiso. Uombe, uniombee na mimi nikuombee, ili tutiane nguvu katika wokovu. Ndio naona wengi wananyang'anywa vipawa, wengi wananyang'anywa uongozi wa kiroho kwa sababu wanaanza kupigana na ile kazi ya wakiitiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi wakienda kupigana wanachukua marasa hewani. Wakichukua marasa hewani wanaanza kutabiri. Lakini wewe usio wa roho utachua ni ukweli ama ni uongo, utaona tu ni mtu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa sababu akiongea katika kiroho utafikiri yeye, kwa sababu wewe hujatuambia roho wa Bwana ni roho aina gani. Hata kuchanganyisha. Msio watu hekima na maarifa katika kanisa, atafuruga kanisa mzima. Nisema nabii alikuja. Alikuwa anatabiri. Tulisikia akiongea na lugha. Sio lugha yote iliyo lugha ya Baba. Hata maroho kutoka baharini hutoa lugha. Nani ataweza kuyatambua? Kio wewe utakaa katika fitina, katika masengenyo, kupigana vita na mwenzako, kupigana vita na mfanyikazi mwenzako. Yule atakayotambua ni yule atasimama katika neno na kukaa na katika maombi, ni hekima na busara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo tukae katika hali ya kutambua roho wa Bwana ni roho aina gani.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi mumeona ama ni wengi mtaona, lakini usipokuwa roho Bwana utatambua kama anaongea na nani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ulimwengu imekosa ufahamu, imekosa mwelekeo kwa sababu hawako ready kumtambua huyo Yesu Kristo. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati, lakini ukiwa mahali pale kutafuta uso wa Bwana utajua kwamba huyu mzee vile ameongea na lugha hii, ni lugha kutoka kusimuni, hii ni lugha kutoka baharini, hii ni lugha inamaliza kivibawa, hii ni lugha inakuja kupiga wafuasi. Bwana Yesu apewe sifa. Tuombe Bwana atupatie hekima na busara na uerevu, ndio tutambue wakati anayokuja mbele yetu. Anasema vitu yote iko chini ya miguu yake. Wakati shetani anakuja, shetani hakuna siri ajui. Anajua siri kwa sababu wakati wa kuumbwa alikuwa wapi? Alikuwa hapa chini? Alikuwa mbinguni. Kwa hivyo anajua siri yake. Ataenda anasema ukiingia kwa cheni utaongea na lugha, utasema mtoto wako amegonjeka miaka mingi, utajua atakutambua kumbe amekuja kukunyakua. Kwa hivyo lazima sisi Wakristo tuombe sana, tusame katika maombi. Ndio wakati shetani akija, mara mingi napenda kusema apitie hewani. Anapitia kwa rafiki, anapitia kwa mtu yeyote anajua kwamba wewe uwezi ukamtambua, ndiye anakuja kwako. Lakini ukiwa kila wakati unamtafakari huyu Yesu Kristo, kila wakati ukiomba Bwana unamwambia nataka kuona uso wako, Bwana hata nakuambia ikiwa huyu amenena na lugha, hii sio sauti ya mbinguni. Hii ni sauti kutoka baharini. Hii ni sauti kutoka kuzimuni. Hii ni sauti ya nchi kavu. Utaitambua acha ikiwa utakaa katika fitina, masengenyo, kupigana vita ya baridi baridi. Ati kuachili umeona leo huyu amenunua Mercedes Benz. Unasema leo kweli amenunua Mercedes Benz, nitafunga ikuwe na msumbua kila wakati. Siambie Bwana na yeye akubariki nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa vita na Mungu, mwambie mimi sitaki kuwa masikini, nataka uliniumba kuwa tajiri, ndio nikupata yule anayeelemewa na yeye ashibe. Bwana Yesu apewe sifa. Badala ya kung'ang'ana na jirani yako, badala ya kupigana na mshiriki mwenzako, badala ya kupigana na ndugu yake na dada yake kwa sababu ameendelea amekuacha, ati kwa sababu anasomesha watoto anakuacha, unaanza kupigana naye. Ambia Bwana, nataka uonekane kwangu. Unasema katika maandiko, vitu yote, mali yote ni yako. Nataka utengeneze moyo wangu kabla hujanibariki na hii. Unajua Mungu hata aubariki ukiwa na moyo wa wivu, aubariki ukiwa na moyo wa kuonea mwingine mbaya. Akibariki wakati uko na mashindano na jirani yako, hawezi akubariki ukiwa na vita na yule mfanyikazi mwenzako. Anakubariki akijua kwamba kesho utabarikisha mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata kunyima atakupatia, na shetani na yeye anajua kwamba tukipatiwe itakuwa ya muda. Anakunyang'anya any time. Kwa sababu shetani yako mahali pale anakustaki. Anasema hata ikiwa ulimbariki, hao wakasoma wakaenda nje, hawana kitu kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo ulikuwa umempatia mali, hakuna mali lakini hakuna wivu ndani yake. Hata hiyo ukiwa umemlinda, ndio ako hivyo, lakini hajaridhika katika safari ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Kaa katika Kristo, lipo lisipo, umtumikie yeye peke yake. Ujue kwamba yote tutaiacha katika ulimwengu wa dhambi, lakini neno itasimama. Tutaendelea kuhubiri huyo Yesu Kristo. Iwe kifo, iwe magonjwa, iwe majaribio, iwe lipo lilipo, Yesu, neno la Bwana litaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tutafute yaliyo mema, tuhesabiwe wenye haki katika hema la Bwana. Tuache kushindana na vitu ya ulimwengu kwa sababu tutaiacha. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kushindana na vitu, unaweza kuangaiza jirani yako akae katika umaskini, akae katika magonjwa, hana hela ya kulipia watoto, uone ya kwamba wako wameendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ujue Bwana amempangia nini? Atamtoa mahali pale, amuinue vile aliinua Lazaro. Bwana Yesu apewe sifa. Atamtoa mahali pale amuinue. Na wewe kwa vile ulikuwa unamuona kama sio mtu, utakuja kuwa baadaye utakuwa kama ndugu za nani? Ya Yusufu. Walipomuuza Kwa sababu ya nini? Aliuzwa kwa siri kwa ajili ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Aliuzwa kwa ajili ya nini wanafunzi? Sijasikia. Isaka aliuzwa kwa ajili ya nini? Kuwa na wivu. Unafikiri ile wivu ya wale wa ndugu ya Yusufu, ya ndugu ya nani? Elisha, Isa katika mandugu na madada iko. Kuna yule anataka aonekane, lakini wewe usionekane, hata ukiwa ndugu yake, hata ukiwa dada yake usionekane. Yeye aonekane, yeye akisema amesema. Hiyo roho iko. Lazima tuikatae, tuambie Bwana sisi tuko sawa mbele yako. Sisi tukienda tamaa tunachua yote tutaiacha. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi mbele yako tuko sawa. Katika usawa tulio nayo tuchaze na kutufungulia. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote utayatenda wakati utasema neno. Usipokuwa mtu wa kusoma neno, utafuta wakati wa kusema neno, utatambua siri za Bwana. Siri za Bwana ziko katika neno. Na hii neno ukilichua lazima utasema katika maombi. Na katika maombi lazima Bwana akujulishe yaliyo mazuri na maovu mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kuvaa vyema, kushika Biblia, kuingia katika hekalu yake, hiyo tosha kwa Bwana. Lakini anataka yule mtu anayemwamini na kutafuta uso wake. Unaweza kuwa unabeba hii Biblia lakini ndani yako utumishi mapenzi ya Bwana. Ulilala usiku mzima ukuota chui ya choni na familia yake. Inaweza kuwa usiku mzima ukiwaza yaliyo maovu. Kwa hivyo kushika Biblia hii lazima uiogope. Lazima usome ujue Bwana anataka nini na hataki nini. Uwezi ukatambua Yesu Kristo ukiwa usomi maandiko. Lazima usome maandiko, umwamini na usome kwa maombi. Ukisoma maandiko kila wakati itakwambia kutendea mwenzako maovu ni vibaya. Kupiga mtoto wa jirani yako vita ni vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuchochea wengine kazini ni vibaya. Ukaa katika maombi, utawaombea hata wale wanaokunikia kule kazini. Mungu awasamehe na wabadilishe. Anasema yule mwenye haki atafanya hata maadui wake wageuke wasangalie pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kuna kitu sisi wa Kristo hatuchachua, na kuna kitu sisi wa Kristo hatujatambua Yesu ni nani. Tuko mahali pale kwa ajili ya wakati. Tuko mahali pale hatujui tunatoka wapi tunaelekea wapi. Katika hii safari ya wokovu iko na siri, na siri ile utaitambua wakati utasoma kwa maombi na utasoma hii neno. Bwana Yesu apewe sifa. Ikiwa wewe unaomba Sunday, unarudi shughuli yote mchana mzima, wewe ukatambia Bwana anataka nini? Wewe ukaniambia unataka Bwana atafute wakati wa kusoma Biblia. Wewe ndio unataka usome Biblia uone ya kwamba nikiwa kule shuleni sitaiba kalamu ya mtoto, nikiwa kule shuleni sitachukua kitabu ya mtoto nifiche mwanafunzi mwenzangu. Lazima utaomba na unyenyekee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Nikiwa kule kazini katika kazi, sitakuwa wakati yani naambia bibi pesa inaingia kwa madeni. Sina pesa sasa, hata koba koba ulete. Utakuwa mtu uko transparent, kiongea kwa kila chambo iliyo njema, kwa sababu mahali kuna amani ndio baraka zinafanya nini? Zinaonekana. Ukuwe mtu wa kubarikisa, baraka itafunguliwa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa mtu wa kulaani, Yesu Kristo atatoweka, shetani atatawala, atakuonyesha leo chori amekushinda, leo fulani amefanya hivi, leo fulani amekuwa. Yaani utakuwa kila wakati badala ya kuomba Bwana akubariki na nyumba yako akufungulie, utakiwa kila wakati ukiomba maovu juu ya John. Unataka kusikia ameinuliwa kazini, unataka kusikia mahali pale amebadilishwa kazi, unataka kuona akiwa anahangaika. Unasahau ya kwamba Bwana anakuhitaji umuombe akubariki. Kwa hivyo hii wakati tunao nao wapendwa, tunatakikana tukae na hekima na urefu Kukaa katika hali ya Bwana vile aliye anataka. Bwana akija kubariki, haijalishi anakuja na njia gani. Lakini kitu ya maana chenye anaangalia ni ndani yako. Unamwendea kivipi? Wakati unamuita, unamuita kwa ajili ya sababu ama kwa ajili ya mtaka kitu ama kwa ajili ya kufuata njia zake. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa umekuwa siku umenungunika, umeomba Mungu miaka 2 hujaona mabadiliko. Wewe chunguza uko wapi? Unatoka wapi, unaelekea wapi? Na mahali uko, uko mahali gani? Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika maandiko. Ila tumuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji na utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu haionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Ati ili tuliona yule alikuwa mdogo kuliko malaika, ndio Yesu Kristo. Alikaa katika uvumilivu, alikaa katika matusi, alikuwa katika kupigwa. Yeye alipokea taji kwa ajili ya uvumilivu. Kwa hivyo katika safari ya wokovu ulio nayo, usifikiri ni wengi watasema unafanya vizuri. Usifikiri ni wengi watakupongeza katika huduma wako. Wengi wataongea maovu, watasema leo umepotea, watasema umepepa majini, wengine wanasema unajiringa, Hawatajua cha wapi iliyo siri kutukuza. Hawataangalia mahali wametoka, wataona mahali wako. Hawatakumbuka hata wakati uliwasaidia, hata ikiwa ni dawa moja ya macho wakanywa, watasahau haya yote. Ndio maandiko yatuambia kwamba Yesu Kristo alikaa katika uvumilivu, akakaa akijua ya kwamba kuna yule mtetezi wake ndio Mungu, na atamtetea mpaka wakati wa mwisho. Maandiko yatuambia yeye alikuwa mdogo kuliko malaika, lakini alikubaliwa kuitwa mwana wa Mungu. Kwa nini huyo Yesu Kristo alikubaliwa kuitwa mwana wa Mungu? Alivumilia katika mateso na kumwabudu Mungu wake katika roho yake na ukweli. Kwa hivyo wewe Mkristo ukimwabudu na ukivumilia katika mateso, inaweza kuwa kwako kuna mapigo mengi unapitia. Inaweza kuwa familia yako iko na mateso mengi. Inaweza kuwa ulali bila mtoto kugonjeka, lakini jua ya kwamba hiyo ni chakula ya kiroho. Bwana anakuhitaji katika safari. Katika maandiko ya Yakobo yaniambia yeye Mungu wetu atuletei magonjwa, isipokuwa ni Shetani anakuja kujaribu watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usililie mahali uko kitandani, mahali uko unaungua, unaona ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Hiyo jambo linakuja kwako kwa ajili ya kutia imani katika maombi. Kaa katika imani. Ijalishi yule ulinyanyasa, yule ulikulisa anakupiga vita. Wewe shukuru Bwana, mwambie asante, kwa sababu ulijua haya yote itatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu yale mapito Mkristo unaopita, yeye anajua yale mapito unayopita. Ndio kwa sababu anakupatia imani na nguvu. Alipatia Daudi imani, ndiye akaua nani? Aliua nani? Lakini Goliath alikuwa na chiwamba ya kwamba ataweza. Akaona yule Daudi ni mtoto mdogo, lakini maandiko yaniambia alimuua na nini? Na mawe. Kwa hivyo ile ujasiri ulio nayo katika Kristo, kaa katika neno. Jua ya kwamba Bwana atakuachilia ikiwa utatembea katika mwangaza. Bwana hawezi akaachilia mtu wake anayotembea katika mwangaza. Hawezi akamwacha kamwe, atasimama naye mpaka wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye Yesu Kristo, yeye ni mtakatifu na ni mwaminifu kwa kila jambo, na fadhili zake ni za milele. Kwa hivyo ukikaa katika neno, ukitambua siri ya Yesu Kristo, ukijua vile unaweza kukaa, unaweza kumwendea huyo Bwana, yote yaliyo mazito yatakuwa nyepesi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yesu Kristo aliitwa kuwa mwana wa Mungu, alipitia mauti, maumivu mingi katika mwili wake, lakini aliona uso wa Mungu wake aliyemtuma. Na wewe ukiwa mwaminifu, ukiwa mkamilifu, ukiwa katika hali ya kumcha Bwana, yeye atakupitishia yale maovu. Ijalishi ni magonjwa aina gani yatakumbana nayo. Hakuna magonjwa Bwana hawezi akafanya nini? Akaponya. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kukaa kwako lakini ikae kama karatasi.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni mweza wote, yeye ni mwaminifu kwa yule atakayefuata njia zake na kumwamini. Kuna jambo inaweza kuja kwako kama mateso. Wewe anze kulia useme Bwana nakutumikia, kama ni fungu la 10 natoa, kama ni kazi ya kanisa haya, mbona unaniacha haya yote nanipata? Tuangalie Ayubu. Ayubu alipitia gani? Alikuwa mtumishi wa Bwana, lakini yeye alisimama katika neno mpaka mwisho wa dunia. Na wewe mpendo na kuambisha, icharisi ni mapito aina gani umepita, icharisi ni vita aina gani watoto wako wanapigwa, icharisi ni magonjwa, ni vita aina gani iko katika ndoa yako. Simama katika neno. Simama ukimuita Bwana, ukitukuza Bwana ndiye apate kuinuliwa ndani yako. Kimwambia Bwana ni asante kwa yale yote nimepitia. Nimekuona, nimesaa, nimekataliwa na mtoto wangu, nimesaa, nimekataliwa na ndugu yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekataliwa na msasi wangu kwa ajili ya kukufuata. Lakini nakuhitaji katika hii safari. Hata wale nilikuwa nalisa na ukulisa wamegeukia mimi. Bwana, nataka nione njia zako. Nashukuru kwa sababu haya yote ulijua nitapitia. Wacha kulia useme uanze kuwalaani. Wacha kulia useme ongojea Bwana. Yale mazuri utafanya ndiyo atageuka. Wakianza kutenda ya mlio maovu juu yako itawaukia. Ni Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Chunguza wewe mpendwa, unatoka wapi unaelekea wapi? Chue mahali huko ni mahali kuna ustahili, ama ni mahali uko mahali pale kwa ajili ya wakati, ama uko mahali pale kuchunguza Charles Nyaboga anafanya nini ndio nipeleke mahali pengine nijue anaendeleaje. Uko mahali pale kwa nini? Kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana. Uko mahali pale kwa ajili ya kupiga wengine vita. Uko mahali pale kwa ajili ya kuondoa dada yako, ndugu yako katika kazi, ama uko mahali pale kwa ajili ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mmoja akaniambia tunashindwa kusahau ushuhuda kwa sababu ukitoa kuna wale wanakuingilia. Tunashindwa kusaidia kwa hao kusaidia inakuwa vita kwako. Ujue hiyo ni chakula ya kiroho. Ujue Bwana amekuandalia taji. Lisa adui zako ndio muachilie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Hata yule amekusongezea mpaka mulishe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata yule amekusumbulia watoto usiku mzima walali, kila jioni unapeleka hospitali, mulishe. Hata yule anayekupiga vita mtoto akifika darasani yaoni, mulishe. Ona yale Bwana atatenda kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Yeye ni mwaminifu. Shika agano lake na kulitii na sheria zake. Soma hii agano kwa mpole kama Biblia. Kaa katika neno ukiwa unajua Bwana anataka ufanye nini. Hapa achasema ulipishe kisasi. Hapa anasema muachie akulipizie. Kwa hivyo usione ya kwamba wale wanaokupiga vita wamefaulu. Hawajafaulu. Masiku yao imehesabiwa. Wacha kupigana nao ukiona ya kwamba watakushinda, jua ya kwamba masiku yao imehesabiwa. Wale wanaokutupia magonjwa usione ya kwamba wamefaulu, wamejidanganya kwa sababu wako katika ulimwengu wa kipofu. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuona wale wanapiga watoto wako vita wasisonge. Wanaona wamefika. Unajua shetani ile kiampasi yao na Waisraeli waliofunikwa wakati walipokuwa kule Misri hawakutambua mema. Waliangalia wakaona ya kwamba wanastahili kukaa mahali pale. Lakini wakati mtume alipotumwa mahali pale, walijua ya kwamba walikuwa kwenye giza. Muongojee Bwana ukizidi kuomba yaliyo mema. Kaa katika neno. Neno itachenga wokovu wako. Kaa katika kusoma hii maandiko, ndio utajua ni jambo gani lililo mbaya na zuri mbele ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Tuendelee kusoma maandiko. 10. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwa hapo, Akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumukamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa hivyo Yesu Kristo alikamilisha kwa njia ya mateso. Yesu Kristo hakukamilisha akiwa na furaha, aliokoa, alikuja akatuvia akakae mastarehe. Wengi hawakumtambua ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wengi walimuita majina tofauti. Vile wewe unaweza kuokoka umtumikie Bwana, wengi wakuita kwa njia matofauti. Wengi wakudharau, wakuinukie, waongee maovu juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandiko yatuambia kwamba haya yote yalipitia njia ili vitu vilivyopo iletwe kwa mbele yako, na wengi wakiwa wanaufikiria utukufu wa kukamilisha katika wokovu kwa njia ya mateso. 11. Maana yeye atakasaye na hao wanaomtakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake, akisema nitahubiri jina lake kwa ndugu zangu, katika katikati ya kanisa nitakuimbia sifa, na tena nitakuwa nimemtumainia yeye, na tena tazama mimi nipo hapa na watoto niliopewa na Mungu. Kwa hivyo maandiko yatuambia Yesu Kristo hataona haya ya kutuita ya kwamba sisi ni ndugu zake, wale tulioamini na kufuata njia ya Yesu Kristo. Yale mafundisho alipopea anapeana, tusingatie, hata acha kutuita ndugu zake. Na yeye anasema ako mahali pale kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu aliyomtuma. Kwa hivyo wewe umepitia katika mateso na majaribio, wewe umedhulumiwa, umeongea maovu juu yako, mshukuru Bwana. Wewe uko kama ile punda inapakwa matope lakini haipakiki. Saa ingine anafika na kuuliza uko mzima, aona ya kwamba amefaulu, anapata uko mzima tu. Kwa hivyo yale ya mateso unapitia, yale magonjwa umesulumiwa, ile vita unapiwa, jua ya kwamba ni chakula mbele yako. Bwana anataka uingie katika imani, na wewe unaomcha hata kuachilia kamwe. Hiyo magonjwa yatakuwa kama karatasi katika mwili wako, na yeye atakuinua, atakufungulia neema. Wale waovu wataongojea waone kifo yako, lakini watamuona Mungu amekuinua. Kwa hivyo wewe mpendwa, ulio na mateso, ulio na mhangaiko, ulio na magonjwa, usihangaike ufifie katika maisha yako katika safari ya Bwana. Upili neno la Bwana, shika vazi la Bwana, kaa katika yeye, muombee hata yule aliyekusukumia yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Bwana peke yake achitirise. Haone ni mkono wani, ni mkono vipi gani ataelekeza kwa yule anayekupiga vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jambo la maana ni ya kwamba sisi wapendwa wa Kristo wote tukae katika neno. Tumuongojee Bwana atende kazi yake. Sisi kazi yetu ni kuendeleza injili ya Bwana, kuhubiri, kusawishana walio masiri, kuwaona, kuombeana ili kufungua wale walikuwa wamefungwa. Tuongojee Bwana akamilishe, kwa sababu ukipanda unaongojea mvua, na yule akinyesha ananyenyesea kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sina mengi, mbarikiwe. Wacha neno la Bwana isambae ndani yenu, nizidi kuwachenga katika neno lake na katika maombi.
My name is Semi Kosgei from Nabii Powerful Christian Church. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 23 verse 1. It says, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Thank you and welcome.
My name is called Gavin and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 3 verse 16. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son. Whoever believes in him shall not be perished, have eternal life."
My name is Leon and I have a memory verse. Psalms chapter 86 verse 11. It says, "Teach me, Lord, on how to serve you, and I will obey your commandments." Thank you.
My name is Samuel Indeche and I have a memory verse. It comes from the book of Psalms chapter 86 verse 1 and 2. It says, "Listen to me, Lord, and answer me, for I am helpless and weak. Save me from death because I am loyal to you. Save me because I am your servant and I trust in you." Thank you.
Kwa majina ni Adelaide Kemto na niko na wimbo.
Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo o o o, iyo o o o, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina baba. Kanisa litajengwa na kina baba. Iyo o o o, iyo o o o, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Kanisa litajengwa na kina mama. Kanisa litajengwa kina mama. Iyo o o o, iyo o o o, iyo o o o, iyo o o o, iyo. Thank you and welcome. My name is Ruby Lishabi from Nabii Powerful Christian Church and I have a song in Kiswahili. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina, amina. Sema amina. Sema amina, amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umeokoka sema amina. Kama umeokoka sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kama umeokoka sema amina. Kama umeokoka sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Thank you and welcome.
My name is Telvin Ombongi from Nabii Powerful Christian Church and I have a song. Yesu mwana wa Mungu alipofika Galilaya, aliwaambia wanafunzi wake, mimi naenda juu kwa Baba yangu, tena nitarudi kuwachukua. Yesu mwana wa Mungu alipofika Galilaya, aliwaambia wanafunzi wake, mimi naenda juu kwa Baba yangu, tena nitarudi kuwachukua. Makao mazuri naenda kutengeneza, hao wenye haki wataingia. Shetani muovu na malaika wake, wao wataingia ndani ya moto. Oh, Galilaya. Mimi naenda juu kwa Baba yangu, tena nitarudi kuwachukua. Makao mazuri naenda kutengeneza, hao wenye haki wataingia. Shetani muovu na malaika wake, hao wataingia ndani ya moto. Makao mazuri naenda kutengeneza, hao wenye haki wataingia. Shetani muovu na malaika wake, hao wataingia ndani ya moto. Thank you and welcome.
My name is Precious Mora and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of 1 Corinthians chapter 11 verse 1. It says, "Follow my example as I follow the example of Jesus Christ."
My name is Faith Kerubo and I have a song in Kiswahili. Nimetembea ulimwengu kote, sijampata rafiki kama Yesu. Aliacha enzi yake mbinguni, akajishusha duniani. Nimetembea ulimwengu kote, sijampata rafiki kama Yesu. Aliacha enzi yake mbinguni, akajishusha duniani. Rafiki huyu
Ametenda mambo makuu, ametuandalia makao,
rafiki huyu rafiki huyu alishinda na mauti, rafiki huyu Andalia rafiki huyu ametenda mambo makuu. Rafiki huyu alishinda ibilisi. Rafiki huyu alishinda na mauti. Rafiki huyu tuandalia makao, hivyo inatupasa sisi wa Kristo tujikanye nafsi zetu, ili ajapo mara ya pili tupae naye juu. Rafiki huyu tenda mambo makuu. Rafiki huyu shinda ibilisi. Rafiki huyu alishinda na mauti. Rafiki huyu tuandalia makao. Rafiki huyu ametenda mambo makuu. Rafiki huyu shinda ibilisi. Rafiki huyu alishinda na mauti. Rafiki huyu